Asante sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Ni wakati mwingine mzuri napokaribisha mpendwa mtazamaji katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim, studio niko na mchambuzi wetu Elvan Stambuli. Mada ambayo tutajadili leo ni kuhusu hotuba iliyotoa Rais Magufuli wakati akihutubia Bunge la Afrika Mashariki linaloendelea mjini Dodoma. Stambuli, leo kwa mara ya kwanza Rais Magufuli amehutubia Bunge la Afrika Mashariki. Huu ni mkutano wake wa nne na kikao cha kwanza unafanyika pale Dodoma. Katika hotuba yake amezungumza vitu vingi tu. Labda unaizungumziaje ile hotuba yake kwa kuitazama kwa jicho la tatu?
Nimeisikiliza ile hotuba ya Mheshimiwa Rais, na kwa kweli kwa kifupi tu ni kwamba alikuwa anahimiza maendeleo, yani wabunge wale wajadili hasa vitu ambavyo vinaweza vikasaidia kutuletea maendeleo raia wa nchi hizi sita za Afrika Mashariki, na akaainisha pia na changamoto, na akasema kwamba kuna migogoro kwa mfano katika nchi hizi, na migogoro ile akakuficha, akasema kwamba mingine inagharimu hata maisha ya watu, na akazungumzia pia juu ya vikwazo vya kibiashara kwamba kuna vikwazo vya kibiashara ambavyo ni unnecessary, yani havina umuhimu sana, vinakwamisha tu maendeleo kwa wananchi wa East African Community. Kwa hiyo waangalie jinsi ya kupangua vikwazo kama hivyo, na akazungumzia pia kuhusu kutoaminiana kwa baina ya nchi na nchi, na akasema kwamba hivyo vitu ni vitu ambavyo havileti afya kwa nchi hizi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo akawashauri wabunge kwamba kwa sababu wao wako pale kwa ajili ya kuwakilisha nchi hizo sita, basi waangalie hizo changamoto kadhaa wa kadha ambazo amezitaja, na zingine akawaambia kwamba ni jukumu lao kuangalia hizo changamoto ili ziondolewe, basi na sisi Afrika Mashariki tujitegemee kwa viwanda, tujitegemee kwa umeme, tujitegemee kwa kila kitu, mazao ya kilimo.
Ukimsikiliza vizuri Rais Magufuli, ile ari alionayo ya kuona Tanzania inajitegemea kwa kila kitu, rasilimali haziibiwi, wananchi wanapata ajira kupitia viwanda ambavyo viko ndani, malighafi za ndani zinatumika kwa ajili ya uzalishaji wa vitu vya ndani. Amezungumza pia akihimiza nchi wanachama wa Afrika Mashariki pia wawe na moyo huo huo. Unafikiri viongozi wengine wa nchi za Afrika Mashariki wanafikiri kama yeye?
Mimi nafikiri kwa sababu hatuwezi kuwauliza wale viongozi wa nchi zingine, ndio maana ametumia Bunge la Afrika Mashariki, kwa sababu lile bunge mambo yanayojadiliwa pale, kila mbunge pale anapeleka kwenye nchi yake. Hasa kama kuna kiongozi huko mwingine hafikiri kama anavyofikiri yeye, lakini yale mawazo yake kayatoa pale hadharani kwamba kwa nini sisi tunavaa viatu kutoka nje. Na akawaambia kabisa wabunge hapa pote hapa, tukiambia wanyonyweni viatu vyenu hivi, wote nyinyi mmevaa viatu vya nje, wakati sisi Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi mpaka South Sudan, wote sisi tuna mifugo tena ya kutosha kabisa. Kwa nini tusiwe na kiwanda cha viatu hapa tukawa na mtaji wa watu milioni zaidi ya milioni 170? Kwa hiyo hicho kiwanda kwa kusema kweli kingekuwa ni kikubwa, na vijana wetu au wananchi wetu wangepata ajira. Lakini pia akatolea mfano hata na viwanda vya nguo, akasema nguo nyingi hapa walizovaa waheshimiwa hapa nyingi zimetoka nje, wakati kumbe sisi ndo tunalima pamba tunapeleka huko, alafu wale wanatuletea nguo. Kwa nini tusiwe na kiwanda chetu sisi hapa cha nguo? Tena kikawa kikubwa sana. Sasa East Africa hata kama tungekuwa na kiwanda kimoja kikubwa sana cha nguo, lakini tuka supply nguo zikagawiwa katika nchi hizi za hapa Afrika Mashariki, kwanza tungetengeneza ajira, lakini pili uchumi ungekua. Lakini hayo yote nafikiri kawapa wabunge kama tip ili wazifikishe kwenye nchi zao.
Mkutano wa nne wa Bunge la Afrika Mashariki unaoendelea Dodoma, miongoni mwa miswada ambayo ilikuwa inajadiliwa ni mswada wa fedha ambao unahusu pia itifaki ya kuwa na sarafu moja katika nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ukitazama fedha ya Kenya, ukitazama fedha ya Tanzania na nchi nyingine zote wanachama zinapishana kwa kiwango kikubwa katika thamani yake. Unafikiri swala la kuwa na sarafu ya pamoja litawezekana?
Linawezekana kwa sababu naweza nikasema kwamba linawezekana kwa sababu ya mnaweza mkawa na sarafu moja, lakini bidhaa of course zikawa nchi fulani bidhaa ile ile ambayo hapa Tanzania ungenunua kwa shilingi 10, Kenya unaweza ukaenda ukakuta kwa shilingi 2. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule Kenya inawezekana ile bidhaa ambayo wewe umenunua hapa shilingi 10 inazalishwa pale Kenya. Kwa hiyo Kenya kwa sababu inazalishwa pale pale utanunua kwa shilingi 2, lakini ukija Tanzania Utatoa shilingi 10 kwa sababu ya gharama hizo za usafirishaji na nini na nini, transport, handling na kila kitu. Kwa hiyo mimi nasema kwamba bidhaa hela East Africa inaweza ikawa moja, lakini vitu vile vya kununua tukatofautiana nchi kwa nchi. Yaani Kenya unaweza kununua tochi kwa shilingi 50, lakini Tanzania ukanunua kwa shilingi 500. Lakini hata hapa na Zanzibar watu walikuwa na, kuna kipindi watu walikuwa wanaenda Zanzibar kununua television kwa sababu huku kwetu ni gari. Kwa hiyo lakini sisi na Zanzibar tunatumia sarafu hii moja. Kwa hiyo hata kama ni East Africa yatakuwa mambo ni hayo hayo.
Asante sana Stambuli, nadhani mtazamaji wetu atakuwa amekuelewa vizuri. Muda nao si rafiki sana. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Aziz Hashim, nilikuwa na Elvan Stambuli na kurejesha studio namba 1 kwa Felisa Masai kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, bye bye.